بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1441، katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allah biamrin للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. تلفكية قول المصنف رحمه الله، قال: المرتبة الخامسة أن كثيرا ممن عمل لا يقع عمله خالصا، فإن وقع خالصا لم يقع صوابا. قال الشارح حفظه الله: قال الشيخ رحمه الله تعالى ذاكرا المرتبة الخامسة من مراتب ما يجب علينا نحو ما أمر الله به من أمر. الشيخ رحمه الله asema akitukumbusha martaba ya tano katika zile maratib ambazo ni wajib juu yetu sisi katika kukabili yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Qala fa inma amarna Allah bihi min amrin faqad wajaba alaina nahwa hadha al-amr alladhi amarna Allah tabaraka wa ta'ala bihi umurun. Allah subhanahu wa ta'ala akituamrisha na amri yoyote, imekuwa ni wajib kwetu sisi juu ya amri kama ile mambo kadhaa. Minha ma marra dhikruhu, baadhi yake ni yale ambayo tulitangulia kuyataja huko nyuma, na hapa akataja katika martaba ya tano, anna kathiran mimman amila la yaqa'u amaluhu khalisa, wengi katika wale ambao wamefanya amali yao ndani yake hukosa al-ikhlas. Fa in waqa'a khalisan lam yaqa' sawaban, na ikiwa kutakuwa na ikhlas utakuta kuna upungufu katika suala la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri kama ile. فهذا ضمه الشيخ إلى ما مر ذكره من الأمور التي تجب عليك نحو ما أمرك الله رب العالمين به من أمر. كل أمر أمرك الله رب العالمين به فقد وجب عليك فيه أمور. Na hii kila wakati turejelea na kutaja kuwa Allah akikuamrisha amri yoyote, kuna mambo ambayo ni wajib juu yako wewe katika kuikabili amri ile ya Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza, anta'lamahu, na hili tulitangulia kutaja, ujifunze ufahamu na kulijua lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha. Pili, wa antuhibbahu, ulipende lile jambo ambalo Allah amekuamrisha.
Tatu, wa an ta'zima ala al-amal bihi azman muakkadan taqidu alayhi qalbak, uweke azma ya uhakika kuwa utalifanya lile jambo alilokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo liweke ndani ya moyo wako kuwa utalifanya. Kwa hivyo uwe na azma. Jambo la nne, an ta'mala bihi ala wifqi ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam mukhlisan alwajha lillahi rabbil alamin. Uwe lile jambo utalitekeleza, kufanya amali sasa, na ukishalitekeleza lile jambo iwe utalitekeleza liambatane na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na ulifanye kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hizi feni za waka nyingi hazina kazi hizi, ama ziwatii dhiki, anazawaka tu ile waka bure. Allahu musta'an. فذكر الشيخ رحمه الله تعالى شرطي قبول العمل وهما. Hapa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi akataja masharti mawili ya kukubaliwa amali yoyote. Hili ni muhimu sana kwa kila Muislamu kulifahamu. Usipolifahamu hili utafanya ibada nyingi, kesho uende mbele ya Allah uambiwe hakuna kitu utalipwa hapa. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Utakwenda kuona mambo mbele ya Allah ambayo hukuyapigia hisabu, hukutarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa haya masharti hutayaelewa, na maal asaf wengi wengi katika Waislamu leo, lau kama utawauliza masharti mawili ya kukubaliwa amal, watashindwa kukujibu. Bimaana yeye wafanya tu amali, au na watu wafanya na yeye wafanya. Sami'tu an-nas yaquluna qawlan faqultuhu, nasikia watu wasema na mimi pia nikasema. Lakini hajui yeye kuwa kuna masharti mpaka amali yake ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, na moja katika masharti yake likikosekana amali yake ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni wajib Muislamu akishasikia maneno kama haya atake kujua kwani masharti gani hayo, na je amali yangu ninayoifanya imetimiza masharti hayo au la. Wahuma al-ikhlas wal-mutabaa. Sharti la kwanza ni al-ikhlas na sharti la pili al-mutabaa, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amal, na amali yako iambatane na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima amal isipokwenda na mafunzo ya Mtume Muhammad sallam utarejeshewa mwenyewe. Allah hana haja. Mfano, sote tufahamu kuwa ibada ya swala ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa mfano, mtu aswali ya dhuhuri kwa kukusudia rakaa tano badala ya nne, asema mimi nitaswali tano. Kwa nini waswali tano? Asema kwa sababu nataka ajiri kubwa zaidi, si nitaongeza moja, nitasujudu zaidi, nitarukuu zaidi, nitaleta adhkar zaidi katika swala kama ile. Tena mimi naifanya kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Huyu tutamwambia katika hili la ikhlas, sisi hatuwezi kujua kilichoko katika moyo wa mwanadamu, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la ikhlas yawezekana kuwa ni kweli wewe una ikhlas, hatukatai, Kwa ajili ya Allah, ya Allah, kwa ajili ya Allah. Lakini hii ibada ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatufundisha sisi tuswali rakaa ngapi? 4 kwa njia fulani. Sasa hii yako ya tano unaoiongezea hapa hakuifundisha Mtume Muhammad sallam. Kwa hivyo swala yako kama hii itafanya nini? Haitakubaliwa, kwa sababu haikuambatana na mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu yupinga jambo kama hili? Maelezo kama haya kuna mtu yakataa? Mbona basi bid'a mwazifanya? Si huyu anzua kama mwingine anaizua. Sasa kwa mfano wewe washerehekea mazazi ya Mtume sallam, fanya maulidi wewe. So mimi nafanya mahaba, ufoshika kifua, mahaba, kusema hivyo, fanya istihza na inad, mahaba, kisha piga kifua na ikhlas, na ikhlas. Jazakallahu khairan, barakallahu fik. Sasa kuna sharti la pili hapa. Je, hiki kitendo ulichokifanya wewe alikifanya Mtume sallam na kukifundisha? Hii ibada hii ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallam, je, amefundisha Mtume sallam? La. Wajua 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 nyingi, sasa waziongeza pale. Sasa tukuulize, huyu aliyeswali rakaa tano wa dhuhuri na wewe mna tofauti gani? Ukisema wajua wajua, na yule pia yuwajua. Ukisema kwa sababu twaonyesha mahaba kwa Mtume sallam, na yeye atasema na mimi naonyesha mahaba kwa Allah, naonyesha mahaba kwa Allah, naongeza rakaa moja, kuna ubaya? Kama vile wewe waonyesha mahaba kwa Mtume Muhammad sallam, waongeza jambo katika dini, mimi kwa nini wanikataza? Wallahi hakuna khurafi anayeweza kumkataza mtu kuswali rakaa tano, hawezi. Kwa hoja hawezi, kwa sababu hoja zile atakazomtolea yule atamjibu nazo hivyo hivyo katika bid'a anazozifanya. Hakuna tofauti baina anayeswali rakaa tano wa dhuhuri na yule anayeongeza uzushi wowote katika dini, hakuna tofauti baina yao, wote ni wazushi, huwezi kukwepa hapa. Kwa hivyo ni wajibu juu yako Muislamu ujue kuna masharti mawili, al-ikhlas wal-mutabaa. Moja likikosekana, amali yako haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya kwa riaa, wafanya ibada lakini ili watu wakuone, hupati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama utakavyoona katika adilla. Au ukawa na ikhlas lakini ukafanya kinyume na alivyofundisha Mtume Muhammad sallam, pia ibada yako haikubaliwi. Lazima iwe ni khalisan lillahi sawaba. Fanya kwa ikhlas na ufanye kwa mafunzo aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna maelezo wazi, sio? Wataka mengine zaidi ya haya? Sasa nenda kapotee. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal. Chagua mwenyewe, baada ya haki kukubainikia hakuna isipokuwa ni kuchagua upotofu. Umechagua mwenyewe. Wahadhani rukna al-amali al-mutaqabbal 'inda Allah. Hizi mbili ndiyo nguzo za amal inayokubaliwa mbele ya Allah. Fala budda an yakuna al-amalu khalisan lillah sawaban ala wifqi ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo ni lazima amal mwanzo iwe ni kwa ajili ya Allah kwa ikhlas, pili iwe itafungamana na kuambatana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل، وإذا كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل حتى يكون خالصا صوابا، كما تلفويلس خالصا صوابا kwa ajili ya Allah na iwe ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Mwasema sana nyinyi, kama wanavyosema, mwasema sana nyinyi mawahabi. Mawahabi mna dalili gani?
Na dalili gani katika hayo masharti mawili? Sasa hii ndiyo dalili. Faman kana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan, yule anayetarajia kukutana na Mola wake, ajua kuna malipo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wa kheri watalipwa kheri na wale wa shari watalipwa kulingana na shari yao. Falyamal amalan salihan. فأمر الله بأن يكون العمل صالحا، الله أكامريش إلى عمل إيوان njema, أي موافقا للشرع، إلى عمل إيتني عملا صالحا يفكيان نشرية يا الله عز وجل، يفكيان نمفونزو aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wa amara أن يقصد به صاحبه وجه الله تعالى لا يبتغي به سواه. Ile amal anaoifanya awe ataifanya kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, asitafute mengine, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yakipatikana masharti haya, basi fanya amal kama hiyo. Moja likikosekana, amal kama hiyo haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu amalin lam yarid bihi sunnatun 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala atharun fahuwa amalun mubtada'un. Amali yoyote ambayo haikupokelewa au hakikuja kilichothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amali kama ile ameamrisha au kuifanya, basi kuifanya amali kama ile ujue ni uzushi, na amal kama ile itahukumiwa kuwa ni amali ya uzushi. Wa huwa mardudun ala sahibihi, na atarejeshewa mwenyewe, Allah hana haja nayo. Tusherehekea hauli. Hauli nini bwana? Kutoka afariki yule bwana leo umepita mwaka, na kila mwaka ikifika tarehe kama ya leo sisi tusherehekea. Sasa kwa kweli, mwanzo kwa akili timamu, mfano kama bid'a kama hii, mtu kweli husherehekea kifo cha mtu? Mtu ankufa siku fulani, nyinyi mmekaa mkijipikia mabiriani, ikifika siku hiyo mwala, kifika siku hiyo mpike biriani ama pilau, watu wale washerehekea hauli, death anniversary, sio inaitwa hivyo, itakuwa hivyo. Ni mambo ya ajabu, subhanallah. Na hili mlilitoa wapi jamani? Alafu hebu tujihesabu sisi ni wangapi hapa, mfano katika mujtamaa tunaoishi, kila mtu aeke hauli ya babake, si mwaka mzima kutasherehekewa jamaa? Ama babake fulani ana umuhimu zaidi kuliko babangu. Si kila mtu babake kwake muhimu. Tuseme watu kama 365, kila mmoja siku moja katika ule mwaka baba yake alikufa. Kwa mwaka mzima tuwate kufanya kazi sisi tuanze kusherehekea tu nini hauli ya babangu, kesho ya babako, na kesho kutwa babake fulani, na siku nyingine ya babake fulani. Aina al-uqul ya ahla al-bid'ah? Akili iko wapi? Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imeamrisha mambo ambayo yaenda na fitra ya binadamu. وكل عمل لم يرد به صاحبه وجه الله فهو مردود أيضا لا يقبل. Na amali yoyote ambayo yule anayefanya hakusudii uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, maana hana ikhlas, basi amal kama ile pia haikubaliwi, atarejeshiwa mwenyewe. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhuhu. Akhrajahu an-Nasa'i bisanadin jayyid. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakubali katika amal isipokuwa ile ambayo mja ameifanya kwa ikhlas na kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fal'ana fi al-martabati al-khamisa وهي التي تحكم العمل في حال وقوعه نية وأداء. Hapa sasa katika martaba ya tano Hii martaba ndiyo inayohukumu amali, nia yake na utekelezaji wa ile amali. Idha arafa al-abdu murada rabbih minhu fi hadha al-amr وعلمه وأحبه فعزم على الاتيان به فعمله فينبغي أن يعمله على هذا النحو وأن يقع العمل خالصا لله رب العالمين وحده صوابا على وفق ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Mja mwanzo akishajua amri Allah aliyomwamrisha, akaisoma akaielewa, akaipenda amal kama ile, akaazimia kuifanya ile amali, basi anapoifanya amali kama ile ajue kinachompasa juu yake aifanye kwa namna ambayo ile amal itakuwa ni kwa ikhlas, kadhalika iwe sawaban, iambatane na kufungamana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, qala Allah jalla wa azza, Allah azza wa jalla asema, ana aghna ash-shuraka'i 'ani ash-shirki faman 'amila li 'amalan ashraka fihi ghairi fa ana minhu bari'un wa huwa lilladhi ashraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam apokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hadith qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mimi ni mkwasi zaidi kuliko wale ninaoshirikishwa na wao. Yoyote mwenye kufanya amali ambayo ndani yake amenishirikisha mimi na mwingine, basi mimi niko mbali na amal kama ile, apewe yule ambaye amemshirikisha na mimi, ampe aone atampa nini. Rawahu Ibn Majah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa isnaduhu sahihun ala sharti Muslim. Na hapa ndio nasimamia sababu hizi kelele. Inshallah kilichobakia tutajaribu kusoma katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.